Huduma za utangazaji wa redio na televisheni hapa nchini zinasimamiwa kwa mujibu wa sheria na Mamlaka ya Mawasiliano kama taasisi ya serikali yenye wajibu wa kusimamia na kudhibiti huduma na bidhaa za mawasiliano hususan utangazaji, ina wajibu wa msingi sana kuhakikisha sekta hii inatimiza wajibu wake wa kuchangia ukuaji wa nchi yetu, lakini pia kuhakikisha wananchi wanapata taarifa zilizo sahihi kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii. Na Mamlaka ya Mawasiliano inatoa leseni kwa vituo vyote hivi, lakini pamoja na leseni tunasimamia sheria na kanuni za utangazaji, kanuni za uendeshaji wa vituo husika, kuhakikisha kila kituo kinachofanya shughuli hizo kinafanya kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa. Sasa kumekuwa na changamoto ya baadhi ya vituo kufanya makosa hapa na pale, aidha kwa kujua au kutokujua. Lakini msingi wa sheria ni kwamba kutojua sheria sio kinga dhidi ya uchukuliwaji wa hatua. Sasa tumeendelea pia kutimiza wajibu wetu wa kuwaelimisha na kutoa taarifa sahihi juu ya kanuni mbalimbali zinazosimamia sekta, hasa kwa vituo vya utangazaji vya redio, lakini pia wanaotoa huduma za maudhui mtandaoni, ili kuhakikisha tunafahamu kanuni husika, lakini tunafahamu vitu mahususi ambavyo kama chombo unapaswa kuzingatia kabla ya kutoa habari, ili kuhakikisha vyombo vyetu havichangii kwenye upotofu na kutoa taarifa holela holela, na mwisho wa siku kuvunja sheria, ikiwepo sheria za makosa ya kimtandao. Lakini ni vitu gani basi chombo cha habari kinapaswa kuzingatia kabla ya kutoa habari yoyote, tukizingatia kwamba upotofu wowote wa chombo cha habari unaweza ukaharibu jamii yetu, na kwa namna hiyo sheria lazima ichukue mkondo wake, ikiwepo kwa chombo cha habari ambacho kitafanya shughuli yake kinyume na sheria. Tunaamini kupitia mafunzo haya vyombo vya habari katika eneo la Nyanda za Juu Kusini tumesaidia sasa kujenga misingi hiyo, hasa kwa wahariri, watengeneza habari na mameneja wa vituo husika, na kwa namna hiyo kufanya sekta yetu iwe katika hali nzuri zaidi na kutimiza wajibu wake.
Katika mafunzo ya leo nimejifunza kitu hasa sisi watangazaji na waandishi wa habari, kwa sababu tumekuwa mara nyingi tukifanya vitu ambavyo hatupaswi kuvifanya. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo ambayo tumepewa na TCRA tumefahamu ni wapi ambapo huwa tunakosea na turekebishe, tufuate ile miongozo ambayo tunapaswa kuifuata na vile vitu ambavyo TCRA hawavitaki au havitakii katika vyombo vyetu vya habari tuweze kuvirekebisha, lakini vile vile tuendelee kufuata zile kanuni, sheria ambazo tumejifunza katika vyuo vyetu vya habari na tusipotoshe jamii.
Kitu ambacho kwa leo tumekuja kujifunza hapa, cha kwanza nimeshukuru kukumbushwa masuala ya sheria, kwa sababu waandishi wa habari wengi tumekuwa sisi tukifanya kazi kwa mazoea. Unafanya tu kazi, unaingia, unaondoka, unaingia, unatoka, hatuna ule utaratibu wa kujisomea sisi kwa sisi. Kwa hiyo nimejifunza kwanza kuendelea kusoma sheria sasa za uandishi wa habari na sheria zote ambazo zinahusu taaluma yangu. Lakini kubwa nawashukuru TCRA, na hii elimu isiishie kwa sisi tu, iende hata kwa wamiliki na wengine ambao wana mpango wa kuzindua hizo ama kufungua hizo radio, basi TCRA wafike tena na huko wafikie hao, ili elimu hii basi tunapotoka sisi hapa tunaenda kule tukishare na wale wakuu wetu, inakuwa kitu kizuri zaidi.
Mpoki Jafet, niko Baraka FM Radio. Masomo kwa jinsi ambavyo tumeweza kujifunza, kwanza tumejifunza kutumia zile sheria ambazo zipo, sheria ambazo zinamhusu mwandishi wa habari pamoja na utangazaji pamoja na vyombo vya habari hasa katika mitandao ya kijamii, na pia kujua ule umuhimu wa kutumia mitandao ya kijamii. Na sasa hivi tunaona jamii ipo huko, kwa hiyo mitandao ya kijamii ina muhimu sana kuweza kutumika huko, lakini pia kufuata zile sheria, kwa sababu sasa hivi yule ambaye unampelekea habari katika mitandao ya kijamii anakuwa anatamani sana kujua nini kinaendelea. Kwa huyu mmiliki wa mitandao ya kijamii anatakiwa afuate sana sheria ambazo zinakuwa zinamhusu.
Yeah. Kwa majina naitwa Virginia Matias, nimetokea James FM Radio. Mafunzo ya siku ya leo kwanza yamenifunza vitu vingi sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui, na mfano enda kutafuta story. Watafuta story, muda mwingi waandishi wengi tulikuwa tukitafuta story ya tubalance, na sio nje ya kubalance tu, Yule ambaye unamtafuta akikujibu vibaya, akikwambia nitakutafuta muda fulani, ukamtafuta akakucrash, tunashindwa kurekodi kile ambacho tumejibiwa, tunakiacha, lakini tunaenda kurusha story ambayo haijabalansiwa. Kwa ni kitu ambacho tumefanya makosa hayo kwa muda mrefu sana. Kwa kupitia ya mafunzo naamini tutakuwa tumepiga hatua. Mimi kama mimi nimepiga hatua kwa stage kubwa sana.
Kwa majina naitwa Sadik Sanga. Mimi ninachoshukuru leo ni kwamba tumepata mafunzo mazuri, kwa maana kwamba kuna vitu vingi tulikuwa tunavifanya tulikuwa hatuvijui. Kwa mfano unakuta tu umepata kaklipu fulani WhatsApp, unakapeleka kule kwenye channel yako ya YouTube. Unaona uko sawa, hujui taarifa hii imetoka wapi, nani kairekodi, wewe unaipeleka tu hewani. Ni vitu ambavyo mimi nimejifunza, lakini kuna sheria nyingi ambazo nimejifunza pia, kwa maana sasa hivi tunatakiwa kuajiri watu ambao wataingia kwenye kazi hizo ambazo kwa ngazi ya diploma, kwa maana ya elimu. Mimi kwangu nimeona ni kitu kizuri kwamba kwa nini tuendelee, yani ionekane kwenye kazi zetu kuwe kuna watu ambao ni makanjanja wanakuwa ni wengi. Sasa nimeona hiki kitu kinakuwa sio kizuri. Kwa tulichojifunza pia ni kwamba tuhakikishe tunakuwa ni watu ambao tuna taaluma ili taaluma hii iheshimike, lakini pia kukwepa madhara. Madhara yanakuwa ni mengi sana kwenye hizi online TV ambazo mtu anaposti kitu kokote kanaleta shida.
Naitwa David Nyembe, ni mwandishi wa habari, ni ripota wa Millard Ayo katika mkoa wa Mbeya. Leo mafunzo haya kupitia TCRA tumejifunza vitu vingi. Sasa hivi online TV zinakuja kwa kasi sana, na tayari kuna online TV zingine ambazo zinakuwa zipo zinafanya kazi, lakini wanatumia watu wengi kufanya kazi, lakini watu ambao tayari wameshachukuliwa na TCRA na wanatambulika, wanalipia, lakini imekuwa ni tatizo. Wengine wanafanya kazi hawajalipia, lakini ambao wamelipia unakuta mwisho wa siku wanashindwa kufanya zile kazi kwa uhuru, kwa sababu kuna watu ambao bado wamekuwa ni tatizo. Kwa hiyo TCRA wametoa elimu kuhusiana na hilo na tayari wameweka mkazo kwamba kuna watu wataendelea kukamatwa na wote ambao wana online TV ambazo bado hazijasajiliwa wahakikishe zimeweza kusajiliwa mara moja.
Asante ndugu mwandishi wa MbeyaYetuOnlineTV. Leo tulikuwa na semina ya waandishi wa habari, hasa wamiliki wa vyombo vya habari ambavyo ni online TV na online radio. Kwa kweli semina hii ambayo imeandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania au TCRA ilikuwa nzuri na manufaa. Lakini katika sehemu nyingi, amini maeneo mengi yaliyopitiwa kwenye semina hii, likiwa mojawapo la viwango vya elimu vya waandishi wa habari kwa maana ya kuwa na viwango vya diploma au degree na kuendelea masters mpaka udokta, limejadiliwa kwa kina. Lakini ufafanuzi ambao uliondoa mashaka ya waandishi wa habari kwamba labda sasa ajira kwa waandishi wa habari wengi itakuwa imepungua au imetoweka. Ufafanuzi umekuwa ni kwamba kwanza, waandishi wa habari wana nafasi ya kuendelea kusoma. Hata kama sheria mwaka kesho inaanza, lakini bado kila mwandishi wa habari ana nafasi ya kuendelea kusoma, kwa sababu kusoma ni endelevu, hata ambaye alikuwa bado hajafikia kukidhi kiwango cha diploma au degree. Lakini la pili, katika mjadala wa waandishi wa habari wengi, bado kuna fursa ya waandishi wa habari waliofikia viwango hivyo ambavyo hawakidhi haja ya diploma au degree, wana nafasi ya kuendesha hivi vyombo.